Naam, karibu katika kile kipindi chako cha Amka na Magazeti. Amka na Magazeti leo hii ikiwa ni siku ya Jumatano, tarehe ni 6 mwezi ni wa 9 mwaka ni 2023. Kipindi chako cha Amka na Magazeti leo hii naanza kukufungulia kurasa kabisa na lile gazeti lako pendwa, gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi kama unavyoliona hapo katika habari picha, kwenye habari kuu kurasa zake za mbele linatujuza kwamba sekeseke la mafuta huku bei zikibadilika. Okay, huku nako boda boda auawa kwa risasi akidai shilingi 1500 katika kituo cha mafuta. Taarifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 7. Okay, damu katika vuguvugu la elimu katika katiba mpya wazee waweka ngumu. Okay, katika vuguvugu la elimu katiba mpya wazee waweka ngumu. Huko nako Tanzania inavyoweza kuwa kinara kuzalisha chakula barani Afrika. Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 7. Wa Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kwenye kurasa zake za mbele na lenyewe linaanza kwa kutujuza kwamba polisi ataja vielezo mauaji ya dada wa bilionea Msuya. Huko nako JWTZ anasema tunakuja kuchukua sare zetu. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Huko nako Biteko atuma ujumbe nishati upatikanaji umeme. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 3. Huko nasemaje? Mabadiliko tabia nchi fursa kiuchumi, Samia aimiza Afrika yatumie kuongeza mapato, ajira, teknolojia, ataka mfuko kuyakabili maraisi wenzake wa AU na UN watoa kauli. Ni zipi? Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Huku nako TAMISEMI ya nusa ufisadi halmashauri 10. Ni zipi imekuwaje? Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3, ikiongozwa na Bwana Mohamed Mchengerwa. Naye Bashe Mwigulu Kitila Ulega wanadi fursa za kilimo. Okay, naam. Habari Leo tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Taifa Stars kamili kule Algeria. Hicho ni kikosi cha soka ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars kiko tayari kwa ajili ya mchezo wa kufuzu kwa fainali za mataifa ya Afrika dhidi ya Algeria utakaochezwa kule Algeria siku ya kesho. Okay, naam. Nipashe Mwanga wa Jamii katika kurasa zake za mbele kabisa hapa nalo linaanza kwa kutupasha kwamba Cleopa Msuya asema tuna la kujifunza toka Chadema. Hukunako wahamiaji wasiohamishika wapewa uraia kule Zanzibar. Taarifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Hukunako mkutano mifumo ya chakula Tanzania yanadi chakula chake, mafuta ya kula, sukari, muhogo vyawekewa mkakati. Mkakati upi? Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3, wa 5 na wa 7. Okay. Bila kusahau katika ukurasa wa 2 utapata taarifa kuhusu Mchengerwa silaha watema cheche. Pia ukurasa wa 3 utapata taarifa kuhusu DC kikangoni katiba katika baraza la maadili. Pia utapata kupata hii vuguvugu la kesi ya mauaji wa dada bilionea Msuya. Mashahidi wakizidi kuporomosha ushahidi wao. Pia taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 19. Hapa inasemaje? Tishio la El Nino, wakazi wa mabondeni wasema wako tayari kuhama, shida ni pa kwenda. Wako tayari kuhama ila shida ni pa kwenda. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Nipashe tugeza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Miquissone ahidi ushindi Simba Al Ahly kupambana hadi tone la mwisho, ukufiri naye Bareke na Onana Kramo wakifanya yao.
Okay, bila kusahau Diamond afunguka kuisoma Al Malik. Okay, naam. Majira, gazeti huru la kila siku, na lenyewe katika habari kuu katika kurasa zake za mbele linatujuza kwamba wananchi wataka wanaoficha mafuta ya petroli wabanwe. Wananchi wa wapi imekuwaje? Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Kunako kishindo cha AGRF 2023 cha anza kule Dar es Salaam. Hivyo Dr. Mpango anika malengo ya Tanzania ifikapo 2030, asema mabadiliko ya mfumo wa chakula yamesalia kuwa ajenda kuu. Okay, naam. Bila kusahau Bashe naye ahidi vijana neema kupitia kilimo. Huyo ni Waziri Bashe ahidi vijana neema kupitia kilimo. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Majira tukiza nyuma upande wa michezo na burudani ni Simba Al Ahly kukata utepe kwa Mkapa AFL. Ukarabati waendelea kwa kasi. Okay, naam. Huku nako kusafiri na Yanga kwenda Rwanda ni 150,000. Hiyo kusafiri na Yanga kwenda kule Rwanda ni 150,000. Okay, Mwanahabari ndo gazeti ambayo hapa mezani lenyewe kwenye habari kuu kurasa zake za mbele inatujuza kwamba Dr. Tulia apokea ujumbe kutoka bunge la Irani. Ni ujumbe gani? Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata ukurasa wa 5. Kunako Dr. Mpango ataka mkutano wa AGRF kuja na suluhu changamoto za kilimo, bila kusahau Bashe naye ataka uwekezaji zaidi kwa vijana. Okay, naam, ndio gazeti lako la Mwana Habari. Huyu ni Dr. Biteko asema suti bila umeme haileti heshima, asema wananchi wanachohitaji ni kuwa na umeme wa uhakika. Awatoa hofu watumishi wa umma kuhusu mabadiliko, awataka kufanya kazi kwa bidii. Okay, bila kusahau Tundu Lissu hatarini kushtakiwa kwa kusema uongo, uzushi wake juu ya kuipaka matope serikali ya awamu ya 6 kuimilikisha kampuni ya Mwiba ekari milioni 6 Meatu kumtokea Epuwani. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 7. Mwanahabari tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba kocha wa Yanga awapiga stop Max Nzengeli, Aziz Ki naye Jonas Mkude aka Nungu Nungu. Au kunako Simba watamba kuifunga Al, kocha aweka mtego uwanja wa Mkapa. Okay. Ukunako winga wa Manchester United atemwa na timu yake ya taifa kisa sakata la mpenzi wake, na mchezaji wa Panama auawa kwa kupigwa risasi. Okay, naam, hiyo ni katika michezo na burudani. Max Nzengeli ataibeba Yanga kubeba ubingwa msimu huu, Mayele asema. Okay, naam. Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani, kurasa zake za mbele inatujuza kwamba yule Luis ndo huyu Mbrazili afurahia dakika zake 90, hivyo Kramu atakata Simba ikiua 5. Okay, huko nako AFCON kesho Alhamisi ni Algeria versus Taifa Stars. Wanajangwani wanasemaje? Kumekucha, kocha Ali Mariki awataja Max na Pacome. Okay, ni kocha wa Al Mariki amemtaja Max naye Pacome. Okay, na hayo ndo magazeti ya siku ya leo, siku ya Jumatano tarehe ni 6 mwezi ni wa 9 mwaka ni 2023. Napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kusomea kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.